Yako.
Sema dakika 5, sema dakika 5.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu alladhi anzala ala nabiyhi jawami' al hikam. Sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Hadhirun, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kauli mbiu ya shughuli yetu ina maneno muhimu. Inasema kwamba elimu, Uislamu ni dini ya elimu na matendo. Ndugu zangu tuliohudhuria hapa, Sufyanu Thauri rahmatullahi ta'ala alayhi ana maneno mengi aliyoyasema. Katika jumla ya hayo alisema maneno haya: hatafa alilmu bil amal fa in istajaba wa illa irtahal. Elimu ni kitu muhimu katika maisha. Kwa kupitia elimu ndio unaona hapa tunaonana saa hizi, ndio unaona tunasikilizana saa hizi, ni elimu tu. Kama elimu haipo, haya yote hatuwezi kuyatenda. Lakini elimu yenye manufaa, yenye kuisaidia jamii, ni ile elimu inayoambatana na matendo. Ama mtu kuwa anajua sana, halafu anachokijua kiko kwingine na matendo yake yako kwingine, hiyo ni wabalan alaihi, ni janga kwa mwenye taaluma hiyo, bali na jamii inayomzunguka. Akasema hata falilmu bil amal, taaluma, elimu huwa inayaita matendo ili matendo yatendeke kwa mujibu wa ile taaluma iliyopo. Fa in istajaba, kama amal, matendo yataitika ule wito wa elimu, hapo majambo yatanoga. Wa illa, na matendo yasipoitika kwenye ule wito ambao elimu imeyaita matendo, basi irtahal, elimu huondoka nayo. Sio kuondoka kwamba mtu atakuwa bupulu tupu, Atakuwa na taaluma lakini hana junaa hata kidogo. Kwa hali ambayo ukimuona yule mtu ambayo ana taaluma lakini hafanyi kazi taaluma aliyokuwa nayo hapa duniani, hatofautiani sana na wale watu ambao hawajawahi kupita madrasa hata siku moja. Ndio maana msemaji aliyetangulia babangu Mzee Mketo alisema katika jumla aliyoyasema, wa alimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubadi alwathan. Taaluma inatakiwa iambatane na matendo, na kama mtu akapata taaluma lakini hafanyii kazi taaluma yake, siku ya kiyama ikifika ataanza kuadhibiwa yeye kabla ya washirikina wanaoabudu masanamu. Wa alimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubadi alwathan. Na mwenye taaluma ambaye hafanyi kazi taaluma yake, akija siku ya kiyama Basi ataadhibiwa yeye kwanza kabla ya waabudu masanamu. Nini maana ya maneno yangu ili nikae chini? Jamani, walimu wa madrasa, mashekhe sina uwezo wa kuambia, naambia walimu kama mimi, mashekhe nawaogopa, lakini walimu wa madrasa, kile tulichokisoma na tukakijua, tukiishi, tukifanyie kazi, tutatengeneza jamii iliyokuwa bora. Sababu watoto wanajifunza kwenye matendo ya mwalimu wao kwanza kuliko kujifunza kwenye maneno ya mwalimu wao. Kama mwalimu Teacher John ni mchomekeaji mzuri, basi mwalimu yeye automatic anajikuta naye mwanafunzi anapenda kuchomekea. Nini? Teacher John huwa anachomekea. Sasa kama wewe mwalimu ile taaluma yako utakuwa unaifanyia kazi, utatutengenezea kizazi kilichokuwa bora. Lakini kama wewe mwalimu elimu inaelekeza vingine na wewe unaishi vingine, wewe ni tatizo katika jamii tunayoishi nayo. Wa alimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubadi alwathan. Siku ya Kiyama ataadhibiwa mwenye taaluma ambaye hafanyi kazi hapa duniani taaluma yake, ataadhibiwa yeye kabla ya wanaoabudu masanamu. Lakini na hapa duniani elimu huwa ina desturi ya kuyaita matendo, hata falilmu bilamal fa in istajaba wa illa irtahal. Kama matendo yataitika wito ule, basi elimu itastakiri na italeta manufaa kwa mwenye elimu hiyo. Na asipo matendo yasipoitika, basi elimu hiyo inakuwa kuwepo kwake na kuto kuwepo kwake sawa sawa. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walimu wenzangu, atuwezeshe kufanyia kazi taaluma tulionayo, ili tutengeneze raia wema katika taifa lao, waja wema mbele ya Mwenyezi Mungu muumba wao, ili sote kwa pamoja tufufuliwe pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama peponi, na huko ndio kufaulu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maalim Kais TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.